Mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana Hot Data 24 na mwana New Trending. Issue ambayo nakusogezea muda huu bwana ni jambo ambalo limeweza kuibuka hapa karibuni. Kumbuka kwamba Zuchu bwana ameonekana akiwa na chuki nzito sana ambayo iko wazi wazi dhidi ya taasisi ambayo imekuwa ikifanya naye kazi, nikizungumzia Wasafi, lakini pia na bosi wao nikimzungumzia Diamond Platnumz. So kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea katikati ya hawa watu, na hii ni kutokana na baadhi ya comment ambazo amekuwa akiziweka wazi Zuchu na vitu kama hivyo ambavyo sababisha jambo hili kuendelea kuchukua nafasi kubwa sana na kuzidi.
Hii ndo njia ya kupata.
So kuna hichi ambacho aliweza kucomment Zuchu baada ya huyu bwana kuweza ku comment kwa namna hii ya kusema kwamba kuna muda Wasafi mnalitengeneza jambo kumvunjia heshima Zuchu, labda iaminike baadaye kuwa bosi wenu hakuwahi kuwa na mahusiano na Zuchu. So comment hapa chini Zuchu alikuja comment ni kwamba nishajizoelea DME, adui yao hao media, hii sio familia, na bosi wao kwa ujumla walichobakiza ni mapato tu kwangu, alhamdulillah, God will make a way out for me. So huu ni ujumbe ambao Zuchu aliweza kucomment baada ya huyu bwana kuweza ku address kwa jicho lake ambavyo aliweza kuona. So vitu vingi vimezidi kuibuka kuonekana kuna vita ya ndani ambayo inazidi kuendelea kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, na ndio ambayo imeweza kumpelekea pia ataweza kupata faint katika stage alipokuwa ana perform hii juzi kati. Lakini pia Diamond Platnumz amepiga tukio zito pia baada ya kuweza kutoka kipande cha Nigeria kwenye JPM 2025. So za ndani inaonekana kama kuna mushkeli hapa katikati yao kwamba hakuna ndoa.